Karama ya Mwijaku haiwezi kuwa karama yangu mimi. Mimi nina kipaji changu na karama yangu. Inapokuja kwenye swala la uongozi na siasa, unaweza tukatafutana huko. Lakini inapokuja kwenye swala la kuinfluence jambo, Mwijaku katika nchi hii ni role model mkubwa kwa influencers wote. Lakini pia unajua inachagizwa na mambo matatu. Siku zote mambo matatu yanamjenga mtu. Jambo la kwanza ni, na hizi ninaziita E tatu.
E tatu
E tatu. Cha kwanza ni education. Na ndio maana tunataka vijana ni lazima waende shule. Huwezi kuwa influencer mzuri kama shule pia umekimbia. Kwa sababu yako maeneo unatakiwa uende ukazungumze na watu ambao wana experience, wana knowledge na exposure. Sasa kama wewe maeneo ya namna hiyo lazima utasema tu bwana, huko mimi siwezi kwenda, Mwijaku wewe nenda. Kwa sababu Mwijaku amesoma vizuri. Lakini jambo la pili ambalo Mwijaku analo, Mwijaku ni mwanazuoni, ni msomi mzuri wa dini. Mtu yote aliyesoma dini ana element ya uchamungu, anajua mipaka yake ni mwisho wapi. Na hata akifanya jambo ambalo sio jambo ambalo lina staha, siku yote mtu huyo mara yani ghafla tu lazima atatoka ata apologize kwamba jambo hili nimelifanya halina staha, ninaomba radhi. Na hiyo ndio tabia ya uungwana. Sasa nimalize kwa kusema Mwijaku, hakuna mtu wa Kigoma mjinga.
kabisa.
Hivyo ndio ninavyojua mimi. Kwa hiyo wewe ni una represent vizuri kabisa vijana kutoka Kigoma. Kwa hiyo mimi niungane na Silent Ocean kuwataka wafanyabiashara wa Mwanza ili wasije hapa ku complain mizigo imepotea, waende kwenye tawi la Silent Ocean hapa, waende wakakutane na management, waagize mizigo na bidhaa. Na niseme tu sasa hivi serikali imeweka 13 billion kupanua uwanja wa ndege wa Mwanza. Na matarajio yetu hata wiki hii tuna mkutano wa kumaliza swala la watu ambao wako kwenye waliovamia vamia uwanja wa ndege wa Mwanza. Nia yetu tunataka ardhi ipimwe, tu comply kwenye international standard, na mwezi wa 3 hadi wa 4 uwanja wa ndege wa Mwanza utangazwe kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza. Na nilikuwa naongea na DG wa TAA leo akiniambia kwamba vigezo vyote vipo na wiki hii atatoa fedha kwa mkandarasi anaitwa Taifa Gas ili kazi ya upanuzi wa airport, hususan ujenzi wa jengo la kisasa la abiria lenye uwezo wa kuaccommodate abiria mpaka 3,000 kwa wakati mmoja wa ndani na nje iweze kufanyika. Lakini pia tutakuwa na ndege za mizigo zinazotua moja kwa moja. Kwa hiyo Silent Ocean wakishaleta mzigo kutoka nje ya nchi, ukifika Dar es Salaam pale wanaweza kuuchukua kwa ndege za mizigo cargo na kuleta hapa Mwanza.
Maono ya mkuu wa mkoa mmeyaona, ana malengo makubwa na mkoa wa Mwanza, ana malengo makubwa na mkoa wa Mwanza. Kwanza sasa hivi amethibitisha kuwa Mwanza ni mkoa wa pili katika mapato ya taifa GDP 7% ukitoa Dar es Salaam 15%, yenyewe 7% inachangia, maanake ni mkoa wa pili. Sasa tunaufanyaje uweze kuwa kukompiti zaidi na Dar es Salaam? Ni wafanya biashara kufikia malengo yao. Wakifikia malengo yao, maanake watalipa kodi. Wakilipa kodi, watarahisishiwa miundombinu ya bidhaa kufika kwa wakati zaidi kutoka Dar es Salaam kuja hapa. SGR ikikamilika, ndege uwanja ukipanuka, maanake wao watakaolipa kodi, hivi vitu vitafanyika vizuri. Tumpongeze Rais Samia Suluhu Hassan, lakini binafsi nimpongeze Kansela Salah. Alikuwa na maono miaka 20 iliyopita kupitia Ghalib Said Mohamed kaka yake, walikuwa na maono ambayo leo sisi tunanufaika. Kila mtu anatamani kuwa historia ya nchi. Utakuwaje mjengaje historia ya nchi kama huja participate katika kujenga?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.